Asubuhi hapa stesheni tumeanza kuzungumza na wanasimba. Alikuwepo mwanayanga mmoja akapachikia pachikia maneno tu kisha akasepa zake. Lakini hapa kuna kamati ya wanayanga kutokea stesheni. Kuna Dosa na Solo Chembela pamoja na Salumu ambao nipo nao kuzungumza kuelekea mchezo wao wa tarehe 21 pale visiwa vya Zanzibar, mechi yao ambayo wanawakaribisha wageni wao CBE. Mazungumzo yalikuwa ni mazito zaidi kwa wanasimba ambao wao wamejinasibu kwa viingilio ambavyo tayari vimeshatajwa kama ilivyo kwa Young Africans. 3000 itakuwa mzunguko kwa Simba Sports, machungwa itakuwa ni 5000, 15,000 wale wa VIP B, C itakuwa 20,000, 40,000 VIP A. Walichofanya ni kuvunja bei. Lakini kwa Young Africans 5000 itakuwa ni mzunguko, inafuatia 15 wao wanaita Urusi kama sikosei. Inafuatia nikumbushe.
Kuna Urusi, kuna VIP B, alafu kuna VIP A. Kwa sababu nani siku zote ukitaka ndio nakukumbusha, ukitaka kujua starehe na watu kama wanaipenda timu yako ama jiji la Dar es Salaam watu watakuja hawaji.
Umeupendeza mimi nataka unikumbushe. Nikumbushe. Sasa mbona umeenda kwenye kunijibu mimi nimekuuliza viingilio? Eh bana Dosa, uhali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu.
Vizuri kidogo ili kamera yetu tupate vizuri. Naam.
Tulikuwa tupo katika maulidi ya Bwana Mtume, tumemaliza. Tupo sasa katika harakati zetu, tupo katika majukumu yetu. Ala kuli hali, kila kitu kiko sawa ndugu yangu.
Mimi nimelia sana kusikia wanasimba wanasema Young Africans wamekimbia Dar es Salaam na ni uoga wa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Nijibie hoja kwenye hili.
Wakasome mwaka 1964 64 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu almarhumu Abedi Karume walikwenda kuunganisha hizi nchi.
64.
Kwa maana hiyo Zanzibar ni Tanzania, Tanganyika ni Tanzania. Hatujakimbia, tumekwenda nyumbani kwetu. Waambie wana Simba, kule Zanzibar ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Na kila sehemu tutakayokwenda kwenye nchi ni nyumbani kwetu, ndugu yangu Jafeti. Kila sehemu tutakayokwenda kwenye nchi, sisi ni nyumbani kwetu. Hatuna ubaguzi, hatuna kona kona, sisi ni wazalendo. Niambie.
Mzee Mtitu yupo hapa pia.
Ana shida, ana shida, ana shida. Jafe, tunakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa. Nenda kawaambia watazamaji wako. Tunakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa. Niliwahi kumsikia aliyekuwa mwenyekiti wa Simba, mzee wetu Mwina Kaduguda, alisema Yanga wanacheza kombe la kina mama, shirikisho hilo. Yanga wanacheza kombe la kina. Sasa kawaulize wapige hizo hesabu vizuri. Nani anacheza kombe la kina mama? Tupo kwenye kombe. Tupo kwenye kombe la wanaume, ligi ya mabingwa barani Afrika. Zanzibar boti elfu ngapi?
30 bei ya ndogo.
Bei ndogo 30,000. Jafe, utakuwepo?
Zanzibar nitakwenda.
Nauli unayo?
Wewe unataka unipe nauli?
Nauli unayo?
Nauli ninayo.
Sisi ni wananchi. Nikisema hapa niseme wewe wewe wewe, nauli yako unaipata hapa hapa.
Jeuli hii. Jeuli hii Dosa unaitolea. Ngoja kwanza wewe. Huyu
Yake.
atanena Kamara.
Huo ndio ukubwa wa Yanga. Kila mwananchi ana furaha.
Sina ataitoa.
Hii inatoka hapa.
Nauli hatuna.
Nauli bwana basi.
Hatuna.
Mkoa ngapi? Wizi Sport.
Wawili.
Limeisha hilo.
Nimekwambia hizi mbwembwe.
Hilo limeisha. Limeisha. Mechi lini?
Jumamosi.
Basi limekwisha.
Mechi iko Jumapili.
Sisi ni vibarua, sisi ni vibarua wa Azam. Kama hujui. Sisi ni vibarua, tutamuomba, tutamkopa, tuwapandisha hata silingi mwende Zanzibar. Na hela inatoka.
Hela inatoka.
Hela inatoka. Wazazi wako wapi? Huyu hapa mzee yuko bandarini miaka 30. Anashindwa kupa 30,000 kwenda Zanzibar.
Mmoja peke yake anamaliza.
Huyu mzee wa kibuyu.
Nataka kwenda.
Sema, unaogopa nini?
Nao na mnataka kwenda. Nakuuliza, mnataka kwenda na wewe mwanao? Alafu 60 nini bwana? Mimi naweza nikatoa 60 ngoja.
Sasa kama nimekuja ngoja.
Mimi naweza nikatoa 60, mwingine akatoa 60, mimi na 20, hamja kwenda na mwanao.
Tunaenda.
Sasa tatizo nini?
Sasa kama nimekuja kukuhoji hapa nashindwaje kuifuata timu?
Ndio nakuuliza wewe, sijakwambia unashindwa. Umeone? Unataka kwenda, jibu lake.
Nataka kwenda.
Basi umeenda. Sema nimekwenda. Sema nimekwenda.
Sawa, nimekwenda.
Mimi si ndo mzee hapa? Basi umepata nauli. Kwa nini ndio mara ya mwisho kuja hapa? Uji tena?
Kwa nini?
Katikati ya wiki uje tena?
Lazima
Basi utakuja utakuta mzigo.
120 utakuta mzigo.
Kama vile umepigwa na daflau hivi, uelewi kinachoendelea hapa.
Uwezi kupigwa na daflau kama Yanga kaenda Zanzibar nyumbani. Jafeti, sisi kwetu Kilwa asubuhi kama unakwenda msibani wewe na mkeo, mkifika kwenye msiba mwanaume anapita mbele kushona sanda, mwanamke anapita nyuma kuchambua maharage.
Limeisha hilo.
Kwa mna msiba.
Kwa hiyo wanaokuambia shirikisho sijui kubwa, shirikisho si unaambia watu huyo yupo uwani anachambua maharage. Hao shirikisho wapo uwani wanachambua maharage, wanaume wapo mbele wanashona sanda. Ndio maana unaona wanashangilia sare. Hebu angalia ndani ya shirikisho nani kashinda ugenini? Timu za klabu bingwa peke yake ndizo zilizoshinda ugenini. Ndio maana klabu bingwa kuna mabingwa.
Wao bingwa wa nchi gani? Endelea.
Si ushaelewa? Kwa hiyo wao kulopoka ndio fani yao, sio mpira. Mpira kwa sasa Afrika Mashariki na Kati upo Yanga peke yake. Alafu pili, kamuulize huyo kidudu mtu anakuambia mechi za klabu bingwa hazijajazwa. Kaangalie, mwambie anafuatilia mechi zake, afuatilie mpira. Kaangalie mechi ya Gor Mahia na National, uwanja saa 9 ulifungwa. Kwa hiyo apende mpira, asipende kupiga kelele.
Mahaba na timu yapungue kidogo.
Upende na mpira, sio unakaa unadanganya watu. Watu mpira wanafuatilia. Mechi ya Gor Mahia ilichezwa saa 9. Kamuulize alitizama hajatizama, uwanja ulijaa hujajaa.
Sasa tutamuuliza kwa wakati mwingine. Ngoja tutamuuliza kwa wakati mwingine. Salumu, ndugu yangu uko fresh?
Yeah. 100 chini ya 100.
100 chini ya 100.
100 chini ya 100.
Zanzibar inaendeka.
Vibaya mno. Wewe na kuru yako tunaondoka wote. Wewe na kuru yako.
Nakuuliza wewe Zanzibar
Nakwambia hivi, yaani ikiwa iko kuna kuru yako mimi sikwami. Kama wewe kuna kuru yako nakulipia mimi, wewe mimi nisiende.
Hii ya kulipiwa hii.
Lazima uende. Wewe lazima uende tu.
Naogopa.
Yaani unataka usitake bro. Lazima tumove.
Tena naogopa.
Lazima unaogopa nini babu?
Yani hii jeuri, ngoja kwanza twende taratibu. Hii jeuri kwa sababu nilikuwa natarajia niulize vitu vingine, ila mnajitahidi ni wavae uhusika wenu ili nisahau vya kuuliza.
Uliza. Haya uliza, tu bora haya uliza. Ili sikuvae. Uliza.
Mimi ndiye facilitator hapa.
Sawa. Msemaji wa klabu ya Young Africans kusema kufanyike mabadiliko ya goli la mama Simba Sports acheze zake, akipiga pasi 10 apewe milioni 1, kona apewe milioni 2 kama nitakuwa niko sawa. Ili swala nazungumza kimpira ama ndio kikomedia?
Unajua nikwambia nini? Jafet, mimi siwezi kukesha msikitini na mwambia shetani aende peponi. Siwezi kukesha msikitini dua langu shetani aende peponi, never.
Akienda peponi si ndio tushamaliza?
Ndio nakwambia hivi kwa sababu kitu hakiwezekani. Kwa huyu bwana kwa maoni hayo, semaji letu, semaji la kimataifa la viwango vya juu. Leo linafahamu uwezo wa klabu yake, linafahamu uwezo wa klabu nyingine. Kwa hiyo kukwambia pasi ya hela ya mama, huyo yani yuko sahihi 100 chini ya 100. Kama tunaona hapa.
Bana Dosa, mwitikio wa wanayanga kwenye swala la kununua tiketi, mwitikio wa wanayanga kwenye swala la kwenda kuishuhudia klabu yao, linapokuja swala la mechi kama hizi za kimataifa, tumeona kunakuwa kuna mwitikio aidha ukawa ni mzuri au usiwe mzuri. Mwendelezo wa mambo hayo, unadhani unatakiwa Young Africans wanatakiwa kufanya nini kwa safari hii kuhakikisha uwanja wa New Amaan Complex unakwenda kuwa full house?
Timu yetu ya Hamasa iko Zanzibar, wanafanya kazi kubwa kama nyinyi mnavyoona kwenye mitandao ya kijamii, lakini naamini Wazanzibari tumewapelekea mechi kubwa sana. Tumejaribu kuwapelekea mechi ya fainali ya FA CRDB Benki, lakini tumeamua kuwapelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wazanzibari ninavyowafahamu, Watanzania ninavyowafahamu kwenye swala la mpira, kwenye swala la klabu yao ya Yanga huwaelezi kitu. Tutakwenda kujaza uwanja wa Amani, tutakwenda kuishangilia timu yetu kwa nguvu, lakini pia tunawahakikishia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tunakwenda kufuzu hatua ya makundi kwa kishindo kikubwa.
New Amani.
Tumejipanga vizuri, tupo sawa sawa. Na ndugu zangu wa Wizi Sport niwaambie, katika siku ambayo mnatakiwa mumuombe Mwenyezi Mungu awape uhai na wengineo wa Tanzania, ni siku hiyo. Hatuendi kufanya tamasha kama wenzetu watakaofanya hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunakucheza mpira.
Tunakwenda kufuzu hatua ya ligi ya mabingwa ambayo ilikuwa matarajio yetu ni kwenda kucheza fainali. Ndio kampeni yetu imeanza. Niwahakikishie tena wanayanga, niwahakikishie Wazanzibari wote, sisi mashabiki wenu tutakuwepo hapo, na nyie pia mnatakiwa mjae kwa wingi kwenye dimba la Amani. Sio mchezo kwenda kumuona Pacome Zouzoua, sio mchezo kwenda kumuona Stephane Aziz Ki. Lakini kama haitoshi, Wazanzibari wanakwenda kupelekewa Clatous Chota Chama kwa mara ya kwanza akiwa na Yanga. Wazanzibari wanakwenda kupelekewa Clatous Chota Chama, miongoni mwa wafungaji bora kwenye bara la Afrika.
Bora duniani. Namba 10 bora duniani.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania kwenye mpira wetu Afrika, ndugu zangu mliokuwepo Zanzibari, ndio wakati wenu kwenda kushuhudia timu yenu. Jafe, wapige kelele, waambie tumejipanga, tuko vizuri. Wanasema hatukucheza vizuri, wanasema tumeshinda goli moja, lakini waambie wanayanga, tumeshinda goli moja kwa mipango.
Wao wameshinda ngapi?
Tumekwenda kushinda goli moja kwa sababu tunahitaji kufuzu. Sisi hatuja kwenda kushikilia bomba kama wenzetu. Kuna timu walikwenda kushikilia bomba dakika 90, off target no, on target no, clearance no, ndio timu hiyo ipo.
Mwanzo mwisho.
Lakini kama wameamua kushikilia bomba kule Libya, kuna timu itakuja kukalia bomba kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Watakalia.
Kama wameamua kushikilia bomba kule Libya, kuna timu itakuja kukalia bomba ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Au Tripoli au
Sheikh, asijui. Sikutaja timu. Usitake kuniingiza kwenye fitina. Nimesema kuna timu.
zinacheza timu mbili.
Kuna timu. Kuna timu. Kuna timu imeshikilia bomba kule Libya. Lakini kuna timu itakuja kukalia bomba kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Wataitumia hii ujue. Itakayokalia bomba hujaitaja. Kwa hiyo inaweza ikawa Tripoli.
Sitaki kutaja hiyo timu. Haiwezekani ucheze dakika 90 bila ya target moja.
Lakini kawaida yao, wewe hujui hilo bwana. Hiyo si kawaida yao.
Jafe, kama uliangalia, sikiliza, hakukuwa Hata moja.
Hivi target hata moja.
Anapiga nani?
Tukumbushe.
Kwani ile ya Mabululu inahesabika wapi?
Ya Mabululu. Mabululu kwa hiyo kama mchezaji wao.
Ile anazungumzia Simba. Hajasema sasa mimi wauliza.
Simba ametaja wewe sasa.
Jafe. Jafe. Nilizungumza na mwalimu. Nilizungumza na mwalimu mmoja kabla ya mechi ya Simba. Akanambia wale jamaa wanatumia 451. Wale jamaa wanatumia 451. Wakishambulia wanakuwa 6. Wakishambulia wanakuwa 9. Ina maana opponent hao ni sehemu ya kufunga. Lakini wale mawingback wao, kama uliangalia World Cup 2002 hiyo, Brazil na Japani, kulikuwa kuna kiumbe mmoja anaitwa Cafu, huku pembeni kushoto anaitwa Roberto Carlos, kule mbele palikuwa na Dilima, ndio Mambululu huyo.
Pembeni kuna mtu mmoja amemsahau kukumbusha bwana, anaitwa Rivaldo, mguu kama mkono wangu.
Kama wameweza kushikilia bomba kule, kuna timu inakuja kukalia bomba hapa. Ndio. Ndio. Yaani usitarajie kitu chochote kutokea hapa.
Naomba niende kwa Chembela. Mzee Chembela.
Naam.
Imekuwa ya moto sana leo hapa stesheni mzee wangu. Nikumbushe Young Africans walicheza pale Pere Stadium na Al Merrikh ya Sudani. Unakumbuka matokeo uliyopata pale?
Pale tumewafunga wale goli moja. Mimi nasema tumewafunga goli moja. Kwa hiyo tuna akiba mkononi. Unapotembea kwenye safari ya mbali ukiwa na grupu la watoto.
Ngoja kwanza mzee Chembela.
Tulia kwanza wasimu. Unapotembea kwenye safari ya mbali ukiwa na grupu ya watoto, lazima uwe na mashurufu. Unajua mashurufu?
Embamba.
Mashurufu unajua kwanza? Kwa sababu umeniuliza mimi mtu mzima.
Nielekeze.
Wanasema embamba.
Mashurufu ndio lile goli moja. Sisi tumekuja nalo lile tunakula. Lakini ukikosa mashurufu ina maana kwamba wewe umekwama, utaomba nani kwa chakula?
Mashurufu ubebe akiba.
Akiba. Alafu unataka kumwambia huyo chawa wa Simba huyo aangalie mipira ya duniani. Yeye anazungumza kwamba sisi tumekimbia Dar es Salaam tumekwenda Zanzibar. Zanzibar ni Tanzania.
Angalie Liverpool walivyocheza na Man United walichezea wapi, na Liverpool kwa uwanja wake uko wapi, na Man United uwanja wake uko wapi. Awe na akili, asiongopee ongopee watu. Huyo chawa wa Simba mwambie sisi tumekwenda Zanzibar nyumbani.
Hivi kuna chawa hapa wa Simba?
Chawa wa Simba huyo mimi namtaja Kisugu. Umeona? Akae akiongea awaambie watu kiukamilifu na kimpira na inavyotakiwa.
Chawa wa Simba.
Sisi hatujakimbia. Tumekimbia tumekwenda wapi? Uganda. Tumekwenda Kenya. Tumekwenda Zambia au Burundi, Rwanda. Ile Unguja kunaitwaje kule?
Kule ni Tanzania.
Basi mwambie awe na akili, kama hakusoma ajaribu kuwatafuta watu wamaliza japokuwa darasa 7 wanajua. Mimi nimemaliza 7 lakini muda mrefu sana. Kwa hiyo ninajua kwamba ile ni nchi yetu. Umeona? Sasa niulize unataka kuniambia kwanza. Hili swali kwa naniuma sana, yule nini yule chawa yule chawa yule kusema sisi tumekimbia.
Kwa hiyo umetoa dukuduku. Umetoa dukuduku. Mimi naomba nihamishe kwako niende kwa Salum.
Angalie mipira duniani.
Salum, unaikumbuka mechi ya Young Africans Pele Stadium alipokwenda kucheza na Al Merrikh ambaye alichagua uwanja ule kuwa uwanja wake wa nyumbani?
Ndio.
Yanga walitoka na bao ngapi pale?
Pale tulisale pale. Na mbili tulishinda. Tulishinda goli mbili pale.
Clement Mzize na nani alifunga?
Alikuwa mzee na nani na Msonda bwana Mzambia yule.
Unakumbuka ilikuwa vipi nyumbani?
Hakuna shida yako nini?
Twende taratibu.
Shida yako nini kwanza?
Target nini?
Maki sio tuko na kwa majibu na ya wali kama utakula pilau. Niambie utakula nini?
Jibu swali. Jibu swali alafu mimi nitakuuliza.
Hapa tushinde tufanye. Tulishinda goli moja.
Mshinda goli moja.
Chamazi.
Chamazi goli la nani kwa?
Ndio huyo. Si ndio?
Kwa ni Mzize?
Mzee afunga mzee mwenyewe.
Ile ndio ilikuwa siku ya Aziz Ki Day, si ndio?
Ndio
Kufungua
sasa
umeanza kunielewa. Itakuwa ni rahisi na ni ngumu kiasi gani kwa CBE ambao mnakwenda kukutana nao Amaan Complex Stadium, na ni mechi pia ya kufuzu hatua ya makundi kama ilivyokuwa kwa Al Merrikh.
Jafari nikwambia hivi, neno CBE hapa kwetu ni chuo. Hapa kwetu ni chuo.
Ya biashara.
Sawa? Cha biashara. Wanaosoma chuo ni wanafunzi, wanaofundisha ni walimu. Ukienda kule kwao ni benki. Sawa? Mambo ya fedha. Wanakuja hapa kusika
Humu umo kwenye biashara ya
kwa huko. Wanakuja hapa basi tafsiri kama chuo kinafundishwa na wanafunzi. Wao ni wanafunzi wetu.